Anga mbinguni straight. Kuna rafiki yako anaitwa Pastor Christopher Misoi. He was our former president katika jimbo hili for the last 20 years. Saa hii alienda Kisumu kufanya kazi kule Kisumu chini ya kanisa la SDA. Amesema nikukumbushe ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 5 tuko na sherehe kubwa yake ya kumwambia asante. Pastor, Senator Meli. Senator Meli ndio mwenyekiti, ataendelea kukukumbusha ya kwamba siku hiyo tu uweze kuja na kumwambia hiyo kiongozi wetu Mungu apate kumbariki. Senator Meli atakupa hiyo ujumbe, utakuwa nao. Naomba ututangazie pesa zingine zimekuja.
Ayeko 5,000. 1,500. Boke. Na 15,000 kutoka kwa Obuya. Asante sana. Sigawet 2,100. 15. Kuna ingine ndio hii the same. In the same. No, this one is 2,000. Tuko na Obuya mwingine Elta 2,000 na mwingine 4,000. Asante sana. Thank you.
Thank you. Haya, tutapiga magoti tena, msichoke kupiga magoti. Oh, tulipa, mmempatia mheshimiwa toto? Atasema baadaye.
Basi wengine sisi wote ambao tunaketi kwa viti tusimame. Wale wanaketi kwa viti tusimame. Viongozi wetu tunawaombea mapenzi ya Mungu iweze kufanya kazi. Mumesikia kiongozi wetu wa leo, mgeni wa heshima Farouk, vile alivyozungumza. Alizungumza kama mtu wa Mungu. Kwa hivyo sisi wote tuige hiyo. Hebu na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakuja kwako kwa njia ya unyenyekevu mwingi. Viongozi hawa ambao wamepiga magoti kwa kuheshimu na kuangalia jina lako kuwa ni jina kuu kushinda majina yote. Na pia Mungu, wanajua kwamba wewe ndio kutoa, na kwa hakika wametoa ulivyo navyo kwa mifuko yao. Zidi kuwabariki, watendee mema, sikiza maombi ya mioyo yao. Wengine wanahitaji kuwa viongozi ambao ni tendo nzuri katika Biblia. Bwana, wapee kulingana na mahitaji yao, watendee mema ukiwabariki, ukiwatunza na kuwapa afya nzuri, na hatimaye wawe washindi. Kiongozi huyu ambaye ameongoza viongozi wengine, Farouk Kibet, ametamka maneno makubwa, Bwana, kuthibitisha wazi kwamba yeye anaheshimu jina lako. Sio binadamu tu, amegundua kumbe wewe ni kutoa afya. Na hivyo basi, kwa kinywa chake akasema vitu vyote ni bure ikiwa hatujui Mungu. Kokasom Jehova ale sing'ongchi, siyotyi kosubkei ak sometab muguleldanyi. Ae boisiet neo kotoreti laitoriat eng boisionikab kandoinatet. Ko Jehova indochi inendet. Indochi kirwokichu tugul, indochi chesome ng'echerok ak chemi ng'echerok, ikochi afya nekararan, waongoze siku zote na watendee mema. Naomba Mungu, sisi kama watumishi wako, kwamba uyapokee maombi yetu tunapowashika vichwa vyao na kusema, Mungu wape afya nzuri mpaka wakati huko mapenzi yako yanapotendeka kupitia jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Ya.
Kwaya zote ambazo zimekuwa katika hafla mzima, tunaomba tukuje katika tenti hapa. Kwaya zote tukuje hapa. Kwaya zote ambazo zimealikwa pamoja na wenyeji tukuje katika hii tenti hapa chini. Sasa wageni wanachukua nafasi yao ya kuondoka.
Haya, mimi nashukuru Mungu tumeweza kuchanga, na nashukuru Mungu sana. Nyinyi mlikuwa na milioni 1, Mungu amezidisha, tumefika milioni 360. God is great, na asante sana. Vile nilivyosema, maneno yangu na leo mambo inaanza Monday. Very serious, tukamilishe. May God bless you.
Haya, wale ambao ni wa SDA tubaki kidogo, washiriki wa SDA tubaki kidogo.
Unity. Which national unity simple, katiba gani yenye Riggy G anatumia? Na akija Western tutamkaribisha, lakini kwa rally yake hataona hata mtu mmoja, kwa sababu hana heshima. We need to respect the constitution and we thank the president for that humility. Na kanisa muendelee kuombea rais kwa hiyo humility. Kama ingekuwa siku za Jomo Kenyatta, vita ingetokea kwa hiyo matanga. But humility ya William Samoei Ruto inatoka kwa kanisa. We thank God we have a president mwenye anaamini Mungu. Matusi yote alitulia. Vile aliamuka akasema tupimane kwa ratili ya maendeleo. Farouk, wewe umetuita hapa fitina ama maendeleo? Maendeleo. Sisi tukisema jamii ya Waluhya, tangu independence hatujaiona maendeleo, tumeona Western. Barabara kubwa super highway inaenda Thika, ilianzishwa na Kibaki. Kidogo tu hii yenye Ruto ametokea kutoka Rironi ikuje hapa Mau Summit, ikuje Eldoret, ifike Malaba border, alafu na Standard Gauge Railway, alafu mnaita Ruto, oh, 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 huyu jamaa ungeniita how? Yani a whole president akuite kama nani? Akuite kama nani? Please respect the office of the president and stop demeaning the image of Honorable William Samoei Ruto, because we are seeing development in this man called William Ruto. Ruto stands for development, uniting the whole country. Alafu jambo la mwisho, hii maneno ya kutusi vijana wadogo, mimi nilichaguliwa nikiwa 29 years, nikaingia bunge. 29, nimeserve 10 years huko. Mimi sasa ni deputy governor. We are growing leaders. Ruto alichaguliwa 29 years. We are upcoming leaders. Tuheshimiane. Kuna PS2 mdogo huyo Omolo. Anafanya kazi yake, watu wameanza kutupia yeye matope, matope. And if we disrespect the PS, he also disrespecting the office of the president. Tuheshimu ofisi ya rais. Na kwa hakika mimi kama mtoto wa pasta, kura zile tulikuwa tunapatia Raila Amolo Odinga za mkoa wa Western, raundi hii yote tunamwagia nani? William Samoei Ruto. Hebu nione two term ya Ruto, two term, two term. Bas, Farouk, kwa sababu mimi nilikuja kama nimechelewa, nitakupatia kitu hapa, lakini hii ya honya, hii ya honya hii, hii ya honya hii, hii, vile mimi naangalia hapa Turbo, hii, huyu tu, huyu ni Turbo Turbo, Turbo. Wangapi wanasimama na Farouk hapa nione? Kwa sababu ya vite. Akitoka hapa ametualika Nandi kesho, akitoka hapo tunarudi Western na raha mengine kujenga makanisa. Na Farouk, unajua kule Western saa 4 usiku nikiwa na mtoto wenyu, mimi nimeoa Mkalenjin kutoka hapa Nandi.
Makofi.
Na mimi nina kijana mmoja tu anaitwa John Newton Kipkemboi Savula.
Wow.
One boy pekee.
Amen.
Na natumai atakuwa kiongozi kama Farouk Kibet, kama Mheshimiwa William Ruto. Sisi tukishasonga mbele kule. So nashukuru Mheshimiwa Farouk Kibet. When I was checking on you last night, ukaniambia kuna harambee ya kanisa hapa. Na mimi nikakuhakikishia kwa vile naelekea Kitale kwa harusi, tutapitia kwa hiyo harambee kwanza ndo tuende Kitale. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia, asubuhi leo nikiwa kwa kiwanja ya ndege nikakutana na Mheshimiwa Ikana, na sisi watu wote timu ya two term ya William Samoei Ruto tunafanya kazi pamoja.
Kofi. Makofi.
Nikauliza Mheshimiwa Ikana, twende tusaidie Farouk ya harambee, akasema hata ile kidogo niko nayo twende.
Oh yes.
Nimekuwa nikijaribu kupigia Mheshimiwa Mugabe simu kwa sababu kuna matanga mengine ilikuwa yani nitakana tupitie, nikaambia Mugabe yuko hapa. So God's miracles work. Sisi tunatembea kama timu moja na tumeshikana na huyu kijana wenyu Mheshimiwa Farouk Kibet kwa sababu yale alifanya Malava.
Makofi.
And Farouk, I salute for you.
Makofi kwa Farouk.
Kama hangekuwa huyu Malava constituency, hiyo kivumbi ilikuwa pale ilikuwa kali sana.
Yes.
And I hope the president has a lot of respect for you for delivering Malava constituency.
Makofi, makofi jamani.
Mpaka kule anaitwa Honya.
Haonyi.
Na hapa mnamuita nani?
Sawa.
Mnamuita Aisa Farouk.
Sawa Farouk Kibet.
Bas, mimi nitakuwa tuna mawili alafu niketi. Jambo la kwanza ni kumshukuru kijana wenyu hapa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na mimi nashukuru watu wa hapa mlichagua William Samoei Ruto akawa mjumbe wenyu for how many times? 3 terms. Ikiwa Eldoret North constituency. The fourth term akawa deputy president. The fifth term akawa deputy president. The sixth term akawa the only president, the only from Western Kenya